Tunaanzia nchini Ukraine. Hatimaye mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya Ukraine ametangaza kuwaachia wafungwa wote wenye uzoefu wa kijeshi ili wasaidie kupigania nchi yao ya Ukraine. Baadhi ya wafungwa wameshaanza kuachiwa ili kuweza kupambana na majeshi ya Urusi ambayo yanaendesha mashambulizi dhidi ya taifa lao. Wanawake wamesema hawataweza kwenda vitani, lakini watapambana kwa kuchangia damu ili kuwanusuru majeruhi ya vita hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya nchini Ukraine ametangaza kuwaachia wafungwa wote kwenye uzoefu wa jeshi ili wasaidie kupigania nchi yao ya Ukraine. Na taarifa kutoka nchini Dubai, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na makamu wa rais ambaye ni waziri mkuu wa nchi za Falme za Kiarabu na mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Amekutana naye baada ya kuhutubia katika maonyesho ya Dubai Expo 2020 katika mji wa Dubai Februari mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Dubai. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na makamu wa rais ambaye ni waziri mkuu wa nchi za Falme za Kiarabu na mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Na tukibaki nchini Ukraine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevaa gwanda la jeshi na kuingia uwanja wa vita kutetea nchi yake. Majeshi ya Urusi yameripotiwa kuzidi kuingia katika mji mkuu wa Ukraine, Kyiv. Awali kulikuwa na tetesi kuwa rais huyo amekimbia nchi, ambapo alijitokeza na kuomba wananchi wapuuze taarifa hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevaa gwanda la jeshi na kuingia uwanja wa vita kutetea nchi yake. Na mbunge asema wanawake watapigana kama wanaume. Kila Rudiki amechapisha picha akiwa ameshika bunduki na kuandika anajifunza kutumia ili kutetea ardhi yake dhidi ya Urusi. Mbunge huyo amesema wanawake watatetea ardhi ya nchi yao kama wanaume. Kwa mujibu wa serikali ya Ukraine, wanajeshi 1000 wa Urusi wameuawa hadi sasa. Hata hivyo, wanajeshi wa Russia na wamezidi kukaribia mji wa Kiev. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Mbunge asema wanawake watapigana kama wanaume kutetea nchi yao. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kuua bila kukusudia baada ya kuwasha moto bwenini na kuua wenzake 9. Msichana huyo alitenda kosa mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 14. Ulikuwa mwaka wake wa kwanza katika shule ya wasichana ya Moi jijini Nairobi. Mahakama imeeleza mwanafunzi huyo alijaribu kujitoa uhai mara mbili kabla ya kuwasha moto ndani ya chumba cha bweni. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kuua bila kukusudia baada ya kuwasha moto bwenini na kuua wenzake 9. Na taarifa kutoka nchini Marekani, maafisa wa zamani wa Minneapolis Tou Thao, Jane Alexander Kueng na Thomas Lane wameshtakiwa kwa kumnyima uhuru George Floyd haki yake ya matibabu wakati afisa Derek Chauvin alipomkandamiza kwa goti shingoni mnamo Mei mwaka 2020. Pia wanashtakiwa kwa kushindwa kuingilia kati kuzungumzia Chauvin katika mauaji hayo, ambapo Kueng alipiga magoti kwenye mgongo wa Floyd, Lane alishika mguu wake na Thao akazuia waliokuwa karibu yao. Chauvin alipatiwa na hati mwaka 2021 na kuhukumiwa miaka 22 na nusu jela. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Maafisa wa zamani wa Minneapolis Tou Thao na John Alexander Kueng na Thomas Lane wameshtakiwa kwa kumnyima uhuru wake George Floyd haki yake ya matibabu wakati afisa Derek Chauvin alipomkandamiza kwa goti shingoni mwake mnamo Mei mwaka 2020. Na tukibaki hapo hapo nchini Marekani, Rais Joe Biden amemteua Ketanji Jackson ambaye ni jaji katika mahakama ya rufaa kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kwenye mahakama ya juu kabisa ambayo awali ilitangaza Ketanji astahili kupata uraia wa Marekani kutokana na rangi ya ngozi yake nyeusi. Biden ameongeza sura tofauti kwenye mahakama hiyo ambayo imetawaliwa na wanawake wazungu kwa takriban miongo miwili. Iwapo ataidhinishwa, atakuwa mwanamke wa sita kuhudumu kwenye mahakama juu zaidi.
Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Rais Joe Biden amemteua Ketanji Jackson ambaye ni jaji katika mahakama ya rufaa kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kwenye mahakama ya juu kabisa, ambayo awali ilitangaza Ketanji astahili kupata uraia wa Marekani kutokana na rangi ya ngozi yake kuwa nyeusi. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, mtandao wa Facebook unaomilikiwa na kampuni ya Meta umezuiwa nchini Urusi kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kupishana katika masharti ya vitu vya kuweka mitandaoni wakati huu wa vita ya Ukraine. Maamuzi hayo yamezuia huduma ya Facebook kuongeza hofu ya vyombo vya ndani Urusi, ambapo vinatishiwa kufungiwa ili kutatoa taarifa za uongo kuhusu kinachoendelea nchini Urusi. Mkuu wa kitengo cha matukio ya kimataifa Meta, Nick Clegg, amesema mamlaka ya Urusi zilitaka kuzuia taarifa zote zinazohusiana na vita katika mtandao kutorushwa hewani. Hatuwezi kufanya hivyo, ndipo wakaamua kufungia huduma yetu. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani. Mtandao wa Facebook unaomilikiwa na kampuni ya Meta umezuiwa nchini Urusi kwa kile kinachoendeleza kuwa ni kupishana katika masharti ya vitu vya kuweka mtandaoni wakati huu wa vita baina ya Urusi na Ukraine. Huku zaidi ya raia 150,000 wa Ukraine wamevuka mipaka kuingia mataifa jirani katika upande wa magharibi kutafuta usalama, wakati Urusi ikiendelea kuishambulia mji mkuu wa nchi hiyo pamoja na miji mingine kwa mashambulizi ya angani. Idadi kubwa ya watu iliyowasili katika mataifa ya jirani, wanawake, watoto na wazee, baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwapiga marufuku wanaume wenye umri wa kujiunga na jeshi kuondoka nchini. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Zaidi ya raia 150,000 wa Ukraine wamevuka mipaka kuingia mataifa jirani katika upande wa magharibi kutafuta usalama, wakati Urusi ikishambuliwa mji mkuu wa nchi hiyo pamoja na miji mingine kwa mashambulizi ya angani kutoka katika taifa la Urusi. Na taarifa kutoka DRC Congo, takriban watu 20 wamefariki dunia na wengine 11 kuungua vibaya baada ya boti kushika moto kwenye bandari ya Ngafula iliyoko mto Kongo. Imeelezwa boti hiyo ilikuwa na idadi kubwa ya bidhaa zenye kuwaka moto. Serikali nchini humo imepiga marufuku abiria kupanda boti za mizigo, lakini wananchi wengi wanazitumia kwa safari mbalimbali kutokana na miundombinu duni ya barabara. Ni taarifa kutoka huko Kongo, takribani watu 20 wamefariki dunia na wengine 11 kuungua vibaya baada ya boti kushika moto kwenye bandari ya Ngafula iliyoko mto Kongo. Imeelezwa boti hiyo ilikuwa na idadi kubwa ya bidhaa zenye kuwaka moto. Na katika michezo na burudani, Sweden yaungana na Poland kukataa kucheza na Urusi. Sweden imeungana na Poland kukataa kucheza na Urusi katika mchezo wa kufuzu kucheza michuano ya kombe la dunia huko nchini Katari. Mshindi wa mchezo kati ya Poland na Urusi Machi 25 mwaka 2022 angekutana na mshindi kati ya mchezo wa Sweden na Jamhuri ya Cheki Machi 29 mwaka 2022. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.